Akipokea cheti hicho, Waziri wa Afya sema kupatikana kwa cheti hicho kutaiwezesha hospitali hiyo kutambulikana katika hospitali nyingi duniani. Aidha, waziri huyo amewataka wafanyakazi wa maabara kujituma zaidi ili sifa iliyopatikana katika hospitali hiyo izidi kuendelea.
Picha mimi mwenyewe nilikuwa naanza, yani nasema siamini. Leo Abdallah Mzee tushafika ile new soft, nimeona ile mashine inaitwa CT scan new soft 16 slide. Nikawa nasoma najielimisha mimi mwenyewe nini 16 slide new soft. Sishangae nikija kwa radiologist siku moja.
Afisa mtendaji mkuu Bodi ya Vipimo Afrika, Maureen Mutasa, ameipongeza Wizara ya Afya kwa kupata cheti cha ubora wa maabara za kimataifa, ambapo katika Afrika maabara 15 ndizo zilizopata cheti hicho, zikiwemo 6 kwa Tanzania. Amesema mbali na changamoto ziliyopo, hospitali ya Mnazi Mmoja imekuwa ikitoa huduma bora na kupatikana dawa ambazo ni muhimu kwa matumizi ya binadamu. Naye afisa ubora wa maabara wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Mohamed Amur Mohamed, amesema cheti cha ubora wa vipimo kitaweza kuitangaza hospitali ya Mnazi Mmoja kitaifa na kimataifa.
Tumeweza kuthibitisha vipimo vyetu kwamba vinafanyika katika hali ya ubora. Ubora ambao unakusudiwa hapa ni ule ubora wa kuweza kutoa yale majibu sahihi ya vipimo vyetu.
Mimi ni Farida Idi wa ZBC.